Bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye YouTube kwetu. And of course today tunamwongelea mwamba fulani ama msanii fulani ambaye amekuwa akitrend kwenye mitandao ya kijamii. Of course Steven Atieno aka Stevo Simple Boy. Huyu jamaa ametrend for the last whole week ambaye ama kwenye mitandao ya kijamii amekuwa akiongelewa sana kutokana na issues tofauti tofauti. Issue ya kwanza ni ile statement ambayo Andrew Kibe aliweza kuimake kutokana na interview ambayo alikuwa anaifanya na Dr. Ofweneke, and of course katika podcast ya Dr. Ofweneke, and of course kuna maneno fulani ambayo Andrew Kibe aliweza kuyaongea, and of course ikienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii na ni story ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwenye social media. And of course Steve amekuwa akitrend sana hadi mwenyewe akakuja online na kujibu katika ile issue ama katika ile story ambayo ilikuwa inaenda viral. Isitoshe guys, mwamba tena ana trend katika number one kwenye mitandao ya kijamii kutokana na deal ambaye ama deal fulani ambayo aliweza kuilost ya 1 million. Of course mwamba ameshangaza watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya ex wake ambaye ni Pritty Vishy. And of course Pritty Vishy ni celebrity ambaye pia watu wengi wanamtambua kwa sababu alikuwa kimahusiano na Stevo Simple Boy ama alikuwa mpenzi wa kwake Steven Atieno ama Stevo Simple Boy. And of course katika interview fulani Pritty Vishy aliweza ku open up na kusema kwamba kuna deal fulani ambayo alikuwa aifanya na Stevo Simple Boy time ambayo walikuwa wameachana kimahusiano, and of course Steve aliweza kukata ile deal kwa sababu hawakuwa sawa ama relation ya kwao ilikuwa imeharibika ama hawakuwa katika relationship. So deal ilikuwa ni kwamba Steve ajifanye amerudiana na Pritty katika relationship ama wa act kwamba wameweza kurudiana ili waweze kumake deal ya over 1 million shilling. And of course kesi wati mtu wangu Steve aliweza kudeny ile deal ama aliweza kukataa ile deal kwa sababu anasema kwamba haezi promote brand ya kwake kwa kupretend ama kurudiana kimahusiano na ex kwake ambaye ni Pritty Vishy. So maswali mingi imekuwa kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia pia Steve ni msanii ambaye anajaribu sana kwenye industry and of course kimfuko pia ni mtu ambaye tunasema anajiweza kidogo, and of course watu katika mitandao ama celebrities wengi wamekuwa na maoni ya kwao tofauti tofauti wakisema kwamba Steve angeweza kukubali ile deal ili aweze kutengeneza pesa ama mambo ya industry tu, angeweza kukubali ile deal ili aweze kupata pesa. And of course Steve mwenyewe amekuja kwenye mtandao na kufanya video fulani katika Instagram account ya kwake na kusema kwamba hangeweza kabisa kukubali ile deal kwa sababu alikuwa ameachana na ex wake ambaye ni Pritty Vishy. And of course ile issue imezua reaction kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wameshangaa sana ama wamemwona kuwa Steve ni msanii fulani ama mtu fulani mwenye msimamo ama akikataa kitu amekataa. So guys, nataka tupatane kwenye comment section ama watu pia wamekuwa na reaction yao tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanasema kwamba Steve was right kukataa ile deal na pia kuna wale ambao wanasema kwamba angekubali ile deal ili aweze kutengeneza pesa. So guys, nataka pia uweze kuniachia maoni ya kwako ama tupatane kwenye comment section ili uweze kuniambia, je, Steve alikuwa sawa kuweza kukataa ile deal ama angekubali tu kufanya deal ili aweze kupata pesa ama aweze kuingiza pesa katika mtandao ama katika brand ya kwake. And of course mwenyewe anasema kwamba haezi promote brand ya kwake kurudiana ama kupretend kwamba amerudiana na ex kwake. So guys, tukutane kwenye comment section.